Umeamka kwema siku ya historia?
Nimeamka vizuri, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, afya njema, tunaenda kuandika historia.
Kama Simba Sports Club siku leo inaanzaje?
Kama Simba Sports Club siku ya leo kwanza inaanza, unatakiwa upige jezi yako moja matata kabisa, jezi ambayo ni limited edition, jezi maalum kwa ajili ya tukio la leo. Alafu then unachukua tiketi yako, unaingia mapema kabisa uwanjani, kwa sababu kama nilivyokusikia wakati unazungumza unasema leo sio tu kwamba tunaandika historia, lakini tunaenda kupata na somo jinsi gani ya kuandaa shughuli kama hizi. Kwa hiyo watu waje mapema waangalie shughuli kubwa huwa zinaandaliwaje na zinafanyikaje.
Okay. Nyie kama Simba najua kipindi chote cha maandalizi hiki kama viongozi mmekuwa katika mchaka mchaka, labda unaweza ukatupitisha kidogo. Leo shabiki ambaye tayari ana tiketi yake na tiketi zimekwisha malizika atarajie kwenda kupata nini zaidi ya hilo somo tu ambalo tumelizungumzia?
Shabiki na mpenzi wa mpira wa miguu anachotakiwa kutarajia leo kikubwa zaidi ni burudani. Na burudani zitakuwa burudani za aina mbili. Ukiacha mpira wenyewe ambao ni dakika 90, kabla ya mpira kutakuwa na burudani ya ufunguzi ambayo imeandaliwa katika kiwango kikubwa kabisa katika matukio makubwa ya kimpira wa miguu kama tunavyoonaga kwenye World Cup, tunavyoonaga UEFA, tunavyoonaga kwenye AFCON. Kwa hiyo burudani hiyo na yenyewe ataikuta, na ndio maana tunasisitiza watu wawahi, kwa sababu burudani ile itaanza mapema kabla ya mpira wa miguu wenyewe kuanza.
Okay, Simba mara nyingi mnakutana na Al Ahly kwa miaka hivi karibuni ni kwenye mechi za group stage. Hii ni mechi ya mtoano, inahitaji mtu apate nafasi aende, na ni mechi pia ambayo mbele yake unazitazama fedha nyingi sana ambazo zipo mbele. Simba kama nyie mnaendaje? Najua nilimsikia hata mwenyekiti wa bodi hakutaka kusema ahadi yenu iko vipi, lakini najua kuna namna ambavyo mmejipanga. Mnatazamaje mechi kama hii ya mtoano na timu kama ya Al Ahly? Siku zote tunawafahamu kwenye hatua kama hizi wamekuwa ni wakatili kweli kweli.
Ni kweli Mkazuzu, sijui huko nyuma, lakini kwa kumbukumbu zangu za karibuni sisi hatujawahi kukutana na Al Ahly kwenye hatua ya mtoano. Al Ahly mara nyingi tumekuwa tunakutana naye katika makundi kwa maana ya group stage, ambapo hesabu zinakuwa ndefu zaidi, lakini kwenye hatua ya mtoano hesabu zinakuwa fupi tu, kwa maana ya ndani ya siku 4 mnakuwa mshamalizana. Na katika hatua hii watu wote wanajua Al Ahly anakuwaga yuko very strong, anakuwa mgumu kweli kweli, na anakuwa anapiga hesabu, anacheza kwa hesabu sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, of course, kama watu ambao walimsikia kocha wetu jana akizungumza kwamba tunatakiwa tu wachezaji wetu wameongeza confidence, wawe wa kujiamini, waweze kucheza kwa kufuata maelekezo. Na mechi sisi tunataka tuimalizie nyumbani, kwa maana tukienda kule Cairo tuende tu kwenye mapiramidi yale tukatembee na nini, lakini mechi hiyo imeishia hapa leo. Kwa hiyo wachezaji wako wana morali, tumewaandaa vizuri kama wanavyosema. Jana tuliongea nao pale uwanjani kabla ya mazoezi kuanza, na leo baadaye kutakuwa na delegation ya mwenyekiti, ataenda tena kule kambini kupata nao lunch, ataongea nao tena kwa mara ya mwisho na kukumbushana tu mambo mawili matatu na baada ya hapo kweli tuna focus kwa sababu ni mashindano ambayo unacheza mechi sita, nafikiri mechi sita tu ambazo unaichukua hela ambayo ni sawa sawa na kucheza mechi karibuni zaidi ya 10 sina ngapi za CAF Champions League, unachukua hela ambayo ni nyingi zaidi. Kwa hiyo tuna focus na tunaitaka hiyo hela kwa kweli, na tumejiandaa, timu imejiandaa vizuri, imejiandaa muda mrefu, na wachezaji wana ari, wana morali, wanaitaka mechi.
Haya, CPA Issa Masudi, nakushukuru japo uliposema kwamba unataka mmalize mechi nyumbani na muende kutalii kwenye piramidi kule Misri, Master Tindo akacheka sana hapa studio.
Ndio hesabu za mtoano ziko hivyo, kwa sababu hata yeye mwenyewe sidhani kama anapiga hesabu ya kumalizia mechi hapa. Ali hapa anataka tu, anachotaka kukifanya hapa ni kuweka ugumu ili kurahisisha zoezi lake la nyumbani. Umeona eh? Kwa sababu mara nyingi of course mwisho wa siku of course anaweza akacheka, lakini huu ni mpira wa miguu. Hakuna mtu alitarajia Simba kama anaweza kwenda kucheza pale Mohamed wa tano na Wydad Casablanca dakika 90 zote watu wanasoma kunuti tu.
Dakika 90 zote. Hakuna mtu alitarajia kitu kama hicho. Mpira umebadilika sasa hivi. Na nikuhakikishie tu Mkazuzu, kwa sababu tunapata taarifa za kiintelijensia kutoka upande wa pili.
Okay.
Hakuna kipindi ambacho hawa jamaa wako makini na wako worried na game, yani Ahly kama mechi hii. Yani wako makini kweli kweli na wamejipanga kweli kweli kuhusiana na hii mechi kuliko kawaida na siku zote tunavyokutana nao.
Sema nasikia ujio,
Wewe umeona wamebeba mpaka mapipa wamekuja nayo. Kwa hiyo usifanye masiara shehe.
nasikia mmetishika kwa ujio wao hadi wa mapipa.
Hamna, si hatutishiki. Sisi tushaanza kuzoea. Unajua ukitaka kuwa mkubwa lazima ucheze mechi hizi ngumu. Na sisi leo tutawaonyesha. Utaona zitatoka taarifa nyingi tu, oh wametufanya hivi, sio wametufanya hivi, lakini hamna lolote shehe. Kila kitu kiko ndoti, tumejipanga, tuna wachezaji wazuri na sisi squad yetu yote nzima kasoro mchezaji mmoja tu Robin Kramo ndo anakosekana kutokana na majeruhi na kila mtu anafahamu. Lakini wao wana wachezaji kama watatu, mwingine sio ana COVID, mwingine sio ana nini, wameshindwa hata kuja huko. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tuko vizuri kabisa. Tumejipanga kwa ajili ya hii mechi.
CPA Issa Masudi, mimi nikutakia kila laheri, naamini tukijaliwa tutaonana uwanjani, kwa sababu nami pia nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitakwenda kuwa sehemu ya historia pale Benjamin Mkapa.
Nashukuru sana Mkazuzu na nawatakia heri wanachama wapenzi wote wa Simba Sports Club, lakini na wa mpira kwa ujumla, kwa sababu hatuwakilishi tu Simba, tunawakilisha kanda yote ya CECAFA hii. Kwa hiyo wote tunawatakia heri, twende tukashangilie mpira tukapate burudani.
Sawa, japo Master Tindwa muda wote anatabasamu tu kwa kauli zako.
Unanipa moyo, nashukuru kwa kunipa moyo.
Muhimu.
Asante sana Issa Masudi, huyu ni mjumbe wa bodi ya klabu ya soka ya Simba, Issa Masudi CPA, ambaye tulikuwa tunashia naye hapa kuelekea mchezo wa hapo leo, ambapo muda wetu pia unatupa mkono hapa. Master Tindwa, nini labda unawaambia mashabiki wa Simba? Wapo ambao wana confidence kutokana na matokeo ambao walikuwa wakiyapata kipindi cha nyuma, lakini wapo ambao wana hofu kwa hatua hii na namna ambavyo ukatili wa Al Ahly kwenye hatua hizi.
CPA Issa Masudi amezungumza hapo kwamba akirifaa mchezo dhidi ya Wydad Casablanca mara baada ya Simba kushinda goli 1-0 hapa, watu wengi walibeba maneno mengi sana kuhusiana na mchezo wa marejeano kule Mohamed wa tano kwamba kule 10, 5, 6 zinawahusu, lakini pia tuliona the way walipopambana Simba na mpaka ilifikia wakati wale Waarabu walikuwa kila mmoja kashika nafasi yake kuomba ule mchezo uishe kwanza, usiende katika hatua za penalty shootout, na kwa bahati iliyo mbaya na njema kwa Wydad wakashinda kwa penalty. Kwa hiyo wanaonekana mpira the way ulivyokuwa na mabadiliko. Kwa hiyo mechi ni zile zile tu, ukubwa ni ule ule tu, timu ni zile zile. Kwa hiyo cha msingi kama alivyosema Robertinho, wachezaji wajiamini, wawe na confidence, wasipoteze focus, lakini kitu kingine wawe wanatumia nafasi. Mimi unajua timu kubwa kama hizi na mechi kubwa kama hizi, huwezi kupata nafasi 4, 5, 3 zinajirejea.
Hakuna hizo.
Unajua unapata nafasi kama mistake imetokea moja, hebu uitumie hiyo nafasi.
Weka.
Weka, alafu sasa wape nafasi, yani wape wao mtihani sasa wa kujibu swali ambao umeliuliza. Lakini tofauti na unapocheza katika ligi ya kwetu, unaweza kufanya beki akafanya kosa kwa mara ya kwanza, akafanya kosa mara ya pili, akafanya kosa kwa mara ya tatu, ndio kaanza kumwadhibu. Kwa hiyo wachezaji wakiwa hivyo basi itakuwa na mashabiki wa Simba mimi sina shaka nao, kwa sababu unaona sasa hivi uwanja full house na the way wanavyokuwa uwanjani, uchangamkaji wao sina shaka. Kwa hiyo tusubiri muda dakika 90 nini kitatokea.
Kila laheri kwa wanasimba. Kama Team Sports Extra, sisi leo tunafanya uvamizi pale kwenye jahazi kwa sababu tuna tukio letu kubwa la kimichezo. Jahazi kidogo watatusamehe leo, tutakuwa tuna uvamizi pale kwenye jahazi, na muda wote wa uvamizi wetu utakuwa ni wa nia njema tu, ni ule ukatili wa kuamua kutoa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale Stadio Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo kwenye jahazi Team Sports Extra tutakuwepo hapo kwa ajili ya kutoa update ya kile kinachoendelea kwenye mchezo pale Benjamin Mkapa, tukiungana na kapteni Gardner G George Bantu tutakuwa nao pale na Musa Hussein tutakuwepo pale.
George Bantu pamoja na Musa Hussein.
Sisi tutakuwa tumevamia, tunaenda kwa disturb leo kwa ajili ya kutoa update. Mimi ni Mkazuzu Master Tindwa huyu hapa. Asante kwa kuwa nasi leo, tena inafuata.